So yes, ladies and gentlemen, I have this information for you guys today. Niko na huu ujumbe na lazima niwapee. So this is how it started. Since your government has decided to invite Benny Hinn in our motherland, huyu ni mtu ambaye alikuwa anajiita mtabiri pia naye pia, of which alitabiri hichi kisa chake wakati huyu Benny Hinn aliletwa nchini na serikali kama wenyewe anavyosema. So nitarudia, nitaanza tena. Since your government has decided to invite Benny Hinn into our motherland, mark this tweet. So this guy said so. Mark this tweet, which is the teeth. Nothing good will come out of him. I know that I am talking about. Nothing good will come out of him. I know what I am talking about. After his departure on March will be the hardest month for the Kenyans. After his departure on March, it will be hardest month of the Kenyans. Akaendelea pia akasema premature deaths and road accident will occur, na bado akasema we need to pray for the country. So this a guy, certain guy ambaye alitweet hii tweet na akasema ya kwamba ama akaambia watu ya kwamba kama mlimruhusu Benny Hinn akaja nchini, basi jueni hakuna kitu chochote kizuri ambacho kitatokana na huyo mtumishi wa Mungu kama anavyojiita mwenyewe ni prophet, na akasema ya kwamba once huyu jamaa akishatoka nchini, basi kutakuwa na visa na visanga, kila litakalokuwa litakuwa limesababishwa na kuja kwa huyu Benny Hinn ndani ya Kenya, na akasema kutakuwa na vifo vya mapema na kutakuwa na ajali za barabara, of which tayari tushaona hivi vifo vya mapema vishatokea vingi, na watu washasimama wakisema ya kwamba walikuwa washavitabiri tayari. Na isitoshe tukiongelea kuhusu ajali ya barabarani ambayo ilikuwa imeongelelewa, pia ni ajali ama ajali nyingi tayari mpaka sasa hii tushazishuhudia zishaonekana. Tukianza kuangalia ile ajali ya Taita Taveta, tunaona ya kwamba kuna wanafunzi 11 kutoka Kenyatta University ambao waliweza kufariki mnamo jana hiyo, ambapo gari yao ilipata accident walipokuwa Taita Taveta. Na tukiangalia kuna ajali nyingine nayo pia imeweza kutokea ambapo matatu iligongana huko Bomet ikaua watu watano, five killed on the spot, na 14 wakakuwa injured. So unaona ni visanga ama ni vitu ambavyo vinatokea, na ukiangalia sasa kitu ambacho kinashtua ni vitu ambavyo viliongelelewa ama vilitabiriwa kabla havijatokea. So tukiendelea kuongelea kuhusu yule jamaa wa jana ambaye alikuwa anajiita Tiba Asili, alicomment ama aliweka tweet fulani hapo ama aliweka kwenye Facebook kwa sababu jamaa hana Twitter, lakini kwenye Facebook aliandika hivi: naamini nimetabiri watu zaidi ya 5,000. Yule nilimtabiria uongo ajitokeze, maana watu wanasema mimi ni muongo. Nitarudia, naamini nimetabiria watu zaidi ya 5,000 hapa Kenya, alikuwa anamaanisha hivyo. Yule nilimtabiria uongo ajitokeze, maana watu wanasema mimi ni muongo. So kitu ambacho kimenichekesha after yeye kuweka hii post ni mtu mmoja pale ambapo sitamtaja jina lake amejitokezea na baadaye akasema ama akamfuata inbox huyu ambaye anajiita Tiba Asili, akamfuata inbox akamtext, akamuita pale akamwambia, "Mkuu, nitabirie basi." Yani alimuita mkuu, alimpa jina akamwambia, "Mkuu, naomba unitabirie basi." Na hapo ndipo yule jamaa ambaye anajiita Tiba Asili alimfuata ama akamrejelesha ama akamjibu ile message yake akamwambia, "Utabiri nalipisha." Yani alikuwa amwambia kwamba yeye kutabiri mpaka umlipe. Ndo hapo nilipoona hiyo message nikaona hii message bana kwa sababu aliandika hivyo, alipoambiwa utabiri nalipisha, jamaa alijibu kwa laughing emoji, na hapo akajua wazi kabisa hakuna prophet ambaye atakuja atalipisha ili atabiri. Yani prophet leo hii ambaye ionyeshwa na Mwenyezi Mungu yataka umlipe ndo akutabirie kesho yako itakuwaje? Sidhani kama tumefikia hapo. Ndo baadaye huyu prophet ama huyu anayejiita prophet Tiba Asili akaja akasema kwamba yeye siyo yeye, ni fake account. Kweli ama uongo, Mwenyezi Mungu ndio yajua na yeye peke yake. So guys, nimedecide kuingia kwenye vitabu vya Quran na Bible. Kuna kitabu kitukufu cha Quran na kitabu chingine cha Bible ambacho kimeelaborate ama kimeongelelea visa kama hivi ambavyo vilikuwa vimetabiriwa ya kwamba vitakuja vitatokea. Ni visa gani hivi? Kama tunavyojua, hivi ndio vitabu ambavyo tunaviamini wengi wetu kutoka Kenya. So let me quote the Quran verse 33:40 ambayo inasema hivi: Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is not the father of any of you men. Sawa sawa, twende polepole. Alikuwa amesemaje? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is not the father of any of you men.
Yani Prophet Muhammad, peace be upon him, sio baba ya nyinyi ama sio baba ya mwanaume yoyote kati yenu. Afu akaendelea akasema, but he is the messenger of Allah and the seal of the prophets and the Allah's full knowledge of all things. Alikuwa anamaanisha nini? Let me read it polepole sasa. But he is the messenger. Is the messenger kumaanisha yani yeye ndio prophet ama yeye ndio mtu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, of Allah and seal the prophets and Allah knows all things. Yani alikuwa anamaanisha kwamba yeye ndio prophet wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu duniani, na basi hivyo hakutatokea prophet mwingine zaidi ya Muhammad, peace be upon him. So kama Waislamu ama kama unaamini Qurani ama kama wewe umesoma Qurani ushapatana na hiyo verse ambayo inasema hivyo 33:40, wa mtu yote angalie, ama unaweza enda kwa Google ukaangalia ya kwamba hii Qurani inatuonyesha ama inatuelimisha kwamba prophet wa mwisho wa duniani aliyeletwa na Mwenyezi Mungu ni Muhammad, peace be upon him, na kivovote basi hakutatokea prophet mwingine zaidi ya huyo. So let's check the Bible. Let's check the Bible. What does the Bible says? Tuangalie Biblia nalo linasema nini. Biblia inasema hivyo kwenye Mathayo 24:23, my Bible says like this as follows. Nitaisoma Kiswahili, nimechukua kosi ya Kiswahili. Wakati huo mtu akiwaambia tazama, wakati huo mtu akiwaambia tazama, Kristo yuko hapa au Kristo yuko pale au Kristo yuko kule, musisadiki, yani musiamini. Yani wakati huo ambao ni wakati huu sasa tunaongelelea ya kwamba mtu yoyote atakayetokezea atakayewaambia ya kwamba Kristo yuko hapa ama Kristo yuko kule, basi musisadiki, yani musiamini, sisi ambao tuko kwenye ulimwengu sahihi. Kwa maana watakaotokea ama kwa maana watatokezea Wakristo na manabii wa uongo. Kwa maana watatokezea Wakristo ama watatokezea Makristo na wanabii wa uongo. Na watafanya ishara za ajabu na miujiza mingi ili kuwadanganya hata wateule wa Mungu. Yani wale wanabii ama wale maprofeti wa uongo watakaotokezea wakati huu ambao wakati huu watafanya miujiza ya ajabu na watatabiri vitu vya ajabu vitakavyotokezea na watawadanganya mpaka wale wateule wa Mungu. Wateule wa Mungu ni wewe na mimi ambaye tumeamini Mwenyezi Mungu. Aha. Na akamalizia kusema nini? Angalieni na watahadharisha na mapema. Yani angalieni na watahadharisha na mapema. So it was like a caution ambayo inapeanwa. So my point here ambayo nitaileta kwenu ni kwamba these things ambazo zinatabiriwa kila wakati, tumeona kutoka juzi watu wanatabiri ama vitu ambavyo vilitabiriwa kutoka kitambo, ni vitu ambavyo tumeviona vinaokaa kiukweli kabisa, hatuwezi tukakataa, ni vitu ambavyo viko na ni vitu ambavyo tumeviona vina take place, lakini bado tujue ya kwamba Quran iliandikwa miaka yote hiyo kabla hawa watu ambao wanasema wanatabiri sahihi hawakuweza kutabiri ama walikuwa bado hawajazaliwa pia hao. Biblia nalo pia liliandikwa siku zote hizo ambazo hawa watu ambao wanasema wanatabiri sahihi wakati huo hawakuwa wako alive ama hawakuwa wana exist kwenye hii dunia. So hao ambao wanatabiri sahihi pia hao walitabiriwa ya kwamba watakuja watatabiri maneno kama haya. So tukiona watu kama hawa, kuna venye unajua mtu anaweza kuongelea kitu kikaja ikatokea ukweli, alafu akaja akapata kama ama ikaonekana kama anaaminika vile. So lazima tujue ya kwamba these are certain people ambao waliongelelewa, ama hawa ni watu ambao waliongelelewa watakuja watatokezea, na wapo na watakuwepo, na hii ni mwanzo tu. Hizi ni dalili za kiama ama ni dalili za mwisho wa dunia. So tutapatana na hawa watu ambao wanatabiri kila wakati, watatabiri vifo, watatabiri magonjwa, watatabiri calamities, watatabiri vitu chungu nzima, lakini mwisho wetu sisi tumeambiwa ya kwamba tusiwaamini kwa sababu hao watazengua ama watawafanya mpaka wale wateule wa Mungu pia wawasadiki. So guys, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.